Ladies and gentlemen, William Samoei Ruto bado ako na kibarua kubwa sana. Some ODM leaders led by Edwin Sifuna and is the Secretary General of ODM anaambia William Ruto kwamba inapo Raila aidha hata kama atapata hiyo kiti ya AU, hata kama hatapata, hakuna guarantee yoyote yenye inasema eti watasupport yeye 2027. Hakuna any mkataba ambayo wamesainiana na William Ruto pamoja na ODM eti watasupport yeye 2027. So hii inapea William Ruto panic. And another thing tuangalie kwa nini Edwin Sifuna anaambia Raila kwa macho yake kwamba they don't have any interest with Ruto's administration. Why do you think Edwin Sifuna anaambia yeye hivyo, anaambia Raila hivi at the moment? Ladies and gentlemen, according to me, Edwin Watenya Sifuna amesa witnessed wale leaders wamekuwa dump na William Ruto, ama wale leaders wenye wamekuwa used na kuwachwa. For instance, William Ruto aliambia youths wa ODM kwamba Ababu Namwamba alikuwa kwa hii Ruto's administration, alikuwa CS. Badala yeye aende mbele, yeye anarudi nyuma. Hiyo ni siasa aina gani? People like Ababu Namwamba bado wako na future ya siasa, na the moment madharau ndogo ndogo imezaanza, Ruto anakupea kidogo, anakunyang'anya, anakupea hii, anakunyang'anya. Last time alipea Aisha Jumwa CS akanyang'anya yeye. So Edwin Sifuna amesa notice kwamba hii kiatu ya Ruto hawezi akatosha, inapea Raila wasiwasi, na according to me, mimi sioni kama Raila ako na wasiwasi. Sioni kama Raila ako na wasiwasi. Kwa sababu gani? Raila ni yule mtu saa hii anapigania apate hiyo AU, asipopata hata sijui anakaa tu hivyo, atarudi hapa Kenya tena. Yeye ni yule mtu hata asipopata anajua hiyo serikali ataingia tu, anakuja tu kwa serikali bado. So Edwin Sifuna anajaribu kupea Raila signal kwamba hawataki kuingia kwa serikali ile hawajatengeneza. Wanafaa watengeneze serikali yao ambayo watailinda, sio wengine wafanye kazi watengeneze serikali alafu wanaingia kwa rais. Number 2, Edwin Sifuna anajaribu kuambia William Ruto kwamba hakuna kitu kubwa sana watu wa Mount Kenya wamefanya, ndio maana ukaangusa kiongozi wao na ukachukua mwingine. Hiyo ni gambling. In politics, gambling ni kitu kingine mbaya sana. Huwezi gamble na viongozi. Lazima in politics lazima saa zingine ukuwe stick. Kama uko opposition, lazima ujue uko opposition. Sio eti unakuwa uko opposition at the same time uko kwa serikali. Opposition na serikali ni vitu mbili tofauti. Hata ukiingia National Assembly unapata kama kuna majority side na minority side. Hii inakwambia kuwa William Ruto hakuna kura atapata Western. I'm very sure hakuna kura Ruto atapata Western. The same will applies to Nyanza. Votes, youth are the majority below 35 ndio wako 70%. Na hiyo below 35, I'm also inside there. Hatutapigia yeye kura. Ni wapi atapenya? Kwa sababu ndio saa hii tuhudhurie mkutano zake, lazima tulipwe ndio tuhudhurie. Kuhudhuria mkutano haimaanishi kwamba atapigiwa kura. Last time before 2022 general election, mliona zile crowd yenye Raila anakuwa nayo akiwa anaongea, lakini ikifika wakati wa kupiga kura is zero. Hakuna Mjaluo atakuwa na wasiwasi ya kuamuka kwenda kupiga William Ruto kura 2027 Alafu tena warudi wauawe. I don't think kama hiyo itakuwa. Muliona ile wakati wa Gen Z, Wajaluo wengi wamekuwa abducted, wengine wakauawa. Hiyo torture for what purpose? Urudi tena ustruggle for another a person eti anakupiga tena unataka kumpiga yeye kura. For what purpose? Wanasema for what purpose? So according to me, Raila kama anataka kuunga Ruto mkono, aunge Ruto mikono yeye na familia yake, asiingize raundi familia ya watu wengine waende wakufe kinyama, ili yeye afanye nini? Aendelee kimaisha. Watu wasamjua, huwezi kuwa unaanguka mara tano na hizo mara tano yote unaingia na hiyo serikali na Thomas. Kama Raila angekuwa akisaanguka aingiangi kwa serikali na ana stick na wananchi, the moment akiingia kwa serikali na hiyo backdoor, wenye walipiga yeye kura wanaona ni mbaya, kwa sababu uwezi na shida nikirudia, uwezi ukaniambia huyu ni mwizi, after 4 months unaniambia huyu si mwizi, sasa amebadilika, yeye sasa ni mtu mzuri. Kidogo kidogo mkikosana tu hivi kidogo mnatuambia tena huyu tena ni mwizi. Hata kama wewe ni mpiga kura, si akili yako ndio iko na utoto mingi sana kufuata tu mtu kila wakati, kila wakati. Kila mtu ako na thinking ability. Wakati umetoka kwa hiyo crowd yenye unaona iko mzuri, itafika mahali unaingia kwa nyumba yako peke yako. Hapo ndani ya hiyo nyumba yako inafaa ufikirie, ukitoka kuenda kupiga kura, unaenda kupigia kiongozi kiasi gani, ni mgani? Hizo ndio mambo watu wanafaa waangalie. So according to Edwin Sifuna, Raila ako na wasiwasi. In ODM, youths are not supporting Ruto's administration. Na youth ndio wako na kura mingi. Sijui mahali atapata hizo kura. Over 40 ndio wanataka kusupport William Ruto. Hao ni wale wako na biashara hizi zile kubwa kubwa. Hawataki biashara zao isifanywe nini? Ziharibiwe. Youth hawana biashara, hawana employment, hakuna kitu yao itaharibika. So for the sake, they are not supporting William Samoei Ruto. Edwin Sifuna amehakikishia Raila bila kudanganya yeye kwamba inapo hata kama atapata hiyo kiti ya AU, wao watabaki wakuwe opposition leaders. Hiyo ndio wamepata baada ya election. Na hata kwa National Assembly, the two National Assembly wanakuwa kwa minority side, meaning they are in opposition. Lakini itafika times whereby minority in the National Assembly, Junet Mohamed anasimama anasema mara hii yeye ni opposition tena, na anaunga tena anasema serikali inafanya kazi mzuri. What are those? Government must be put into accountability to do its work. Ruto ako na manifesto yake, anakimbia nje ya manifesto yake, is parallel to his manifesto. If you are seeing these things, is parallel to his manifesto. These things must be put into accountability just by the people of Kenya. Kama sio sisi hatuwezi badilisha hii nchi yetu, then hatuna madhara, hatuna umuhimu kwa hii nchi. With those few remarks, thank you for watching.
Wana ndina.